Wenyewe wana alama 4, wakishinda wanakuwa na alama 7 sawa sawa na Azam. Kwa hiyo yoyote ambaye atashinda hapa anaweza kujihakikishia nafasi ya pili, lakini Azam akishinda kwa magoli ya kutosha huenda akapanda kileleni. Itategemea wao watamaliza kwenye nafasi ya ngapi. Azam akiwa amekwisha kutupia magoli 4 kwenye kimia, lakini African Lyon magoli si mengi sana upande wao, walioyatupia nyavuni 3. Kwa hiyo nahodha wa African Lyon kabaki ye pale, ameona hata mbona wale wameenda kwenye picha, wacha mimi niende nikasali na wenzangu. Nahodha wa African Lyon, jezi yake bila shaka namba 6. Waamuzi wa mchezo huu wa leo Ali Simba wa Geita akiwa na Grace wa Mara kutoka pa Kagera, Athman Rajab wa Kigoma, na mezani atakuwepo Yaya Juma. Nahodha wa timu ya Azam amekwisha kufika pale, na nahodha pia wa African Lyon naye amekwisha kufika pale, Abubakar Salum Tamwa. 20 na mkabumbu limeanza. Shabani Idi ambao umechomekewa mguu ndivyo sivyo, ameanza haraka haraka, ameupoteza. Mashaka, nafasi. African Lyon wameanza na moto aina yake hii.
Wameanza kwa moto na wamefanya jaribio zuri la shuti ambalo limeweza kupigwa mchezaji mwenye jezi nambari 11.
Haruni Al Saidi Balabu.
Alipiga vizuri, alifanya jaribio zuri sana, na tumeona katika mashindano timu zote huwa zinaanza kwa kasi mara nyingi. Tumeona mechi iliyopita
Prosper Abdulkarim, Harun Al Saidi Metacha Mnata, golikipa ambaye hajafungwa goli mpaka sasa.
na leo ni siku muhimu kwake.
Ahmed Lucian Shirima, tandazwa kabumbu kweli kweli. Talo Tadei, Harun pembezoni sasa kule Dunia Juma Zuberi, yuko Amri Yusuf, yuko Haruni Ali Saidi. Harun kwenda nje. Kijana hatari.
Ana nguvu za miguu kwa sababu kupiga namna ile unaona kabisa kwamba huyu mtu anazo nguvu za miguu, na shuti lake ni jaribio zuri ambalo ameweza kulifanya, na hii ni mara ya pili anafanya hivi. Alitangulia, alipiga shuti mapema kabisa, ilikuwa dakika ya kwanza tu ya mchezo, na anajaribu tena. Kwa hiyo ni mtu ambao Azam inabidi pia wamtazame, kwa sababu anaonekana kabisa kwamba miguu yake inafanya kazi vizuri. Abasi Salum,
Anaondosha Bakar Salum. Haruni Ali Saidi Balabu, Juma Zuberi Dunia, Haruni Ali, Haruni Zuberi. African Lyon wanaonekana kabisa wanatafuta goli.
ni kweli watafuta goli, ndio maana wanapiga, na naamini kuna
Ramadhani Mohamed amesogea mbele, naondosha Abdul Karim Nasoro. Harun Al Saidi Balabu pamoja na umbo dogo, lakini kutoa mpira mguuni kwake shughuli. Haruni Ali Mashaka anaupoteza, anatoka upali mrefu peke yake, mbele kunakuwa kuna watu kucheza naye.
maanake wachezaji wa Azam wanachelewa kusogea eneo la mbele, na ndio maana Shabani Idi alikaa na mpira kwa muda mrefu akiwa anatazama ampe nani, na akawa amemkosa.
Abdul Karim Nasoro ndosha Haruni Ali analala yomo na kuutoa nahodha Abdallah Masudi. Nafasi hiyo kinazuiwa bado. Prosper cheza Haruni na ambao amechezewa madhambi. Dakika 3 zimeongezwa kufidia fidia muda ambao ulikuwa mpira hauchezwi, maana lazima uchezwe dakika 45. Alikuwa anaondoka ile.
Kuanzisha uko sawa sawa, na wewe uko sawa sawa, fourth official uko sawa, na mkipenga kimepulizwa kuashiria dakika 45 za kipindi cha pili.
Saidi Isa.
Beki wa kushoto Azam, Adolfu Abasi Salum Kapombe, Haruni Abdulkarim Hassan anaingia kuchukua nafasi ya nahodha Bakar Salum, na huyu Abdul Samad ndio nafasi ya Talo Tadei. Huyu ndio nahodha haswa wa kikosi hiki. Shirima, nafasi hiyo, kamata goalkeeper Metacha Nata, matabalisha Omari Wayne, Masumbi Mashaka, toa nje Abbas Abdulkarim Nasoro, Masumbi Mashaka, Abrahaman Ibrahim anaondosha Azam. Omari Wayne, Sadala, Omari Wayne, Munda ile ondosha Abdulkarim Nasoro. Kapombe anauondosha Haruni. Kipenga cha mwamuzi Ali Simba kutoka Geita kinaashiria kwamba dakika 90 zimemalizika. Azam 0 African 0.